Makonda amwahidi Rais Samia ahadi nyingine nzito bila uoga. Habari za muda na wakati huu mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wetu wa Yetu News, hakikisha umesubscribe ili usiopitwa na taarifa zetu. Chini ya video hii hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Julai 15, 2024, Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda ametoa ahadi nyingine nzito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa wakazi wa jiji la Arusha. Makonda ambaye tarehe 15 Julai 2025 anafikisha miezi mitatu tangu kuaminiwa na kuteuliwa na Rais Samia kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ameahidi ahadi hiyo nzito kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo Paul Makonda aliandika hivi namnukuu: Ndugu wana Arusha wenzangu, jana ya Julai 14 ni siku ya kipekee katika maisha yangu ya utumishi na uongozi, kwani ndio nimetimiza miezi mitatu tangu rais wetu mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan aliponiteua kuja hapa Arusha kuwa mkuu wa mkoa. Nina kila sababu ya kumshukuru sana Mungu aliyetoa kibali kwa jina langu kugusa moyo wa rais. Nikiwa hapa Arusha nimejifunza mengi, nimezijua fursa na changamoto nyingi, na nimeshuhudia kazi ya kutukuka iliyofanywa na rais wetu kwa ustawi wa Arusha. Zaidi ya yote, nimeuona upendo na ukarimu wa watu wa Arusha wakiongozwa na watumishi wa Mungu, viongozi na watumishi wenzangu serikalini na katika chama changu cha Mapinduzi, na zaidi wananchi wa mkoa wa Arusha ambao kwa umoja wao wamejitokeza kila wakati kuunga mkono maono ya rais wetu katika kujenga mkoa wetu huu wa kipekee hapa nchini, hasa katika utalii. Hakika watu wa Arusha ni watu wema sana, na waahidi kuwafanyia kazi iliyotukuka ili Mungu wa mbinguni na rais wetu aliyenipa kipande hiki waendelee kuheshimika kwa kazi nitakazozifanya. Hiyo ndo ahadi ambayo Paul Makonda ametoa kwa Rais Samia, lakini pia kwa wana Arusha kwamba ataendelea kujitahidi kufanya makubwa ili rais aliyempa nafasi hiyo na Mungu wa mbinguni waendelee kuheshimika. Tukikumbusha kidogo, Paul Makonda kwanza afika Arusha, alikutana kwanza na viongozi wote wa Arusha, lakini pia alikutana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuwekeza usalama kila kona, ule mchezo wa kuibiana simu na vitu vingine kama hivyo uishe. Lakini baadaye alikuja akatoa tiba bure kwa wakazi wa Arusha wote wale ni magonjwa sugu, na baadaye kabisa tumeona ametoa ahadi kwa wana Arusha kwamba kama unamjua mtu yote ambaye anatumia pikipiki kukaba, basi mtaje naye atatoa 100,000 kwa ili kuweza kukomesha ule uhalifu wa bodaboda. Hii ni Yetu News na kazi yetu ni kukuletea kila linalotokea. Hii ndio ahadi ambayo Paul Makonda ametoa kwa Rais Samia. Enjoy, lakini pia mwachie komenti yoyote hapo chini kama unakubali utendaji wa Paul Makonda, lakini vile vile andika chochote juu ya story hapa.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.